Hakuna siku cheating itawahi kuacha vizuri. Whether we ni mwanaume, whether we ni mwanamke, you are cheating on your husband, you are cheating on your wife. Unaweza cheat, but itafika tu siku moja Mungu achoke na wewe. Na wakati unafanya hizi cheating, jiulize, ule mtu mwenye wangu nitamwacha wapi? If hii kitu itamkuta, itampata aje? If wewe ni mwanamke una cheat, jiulize bwanangu akifikiwa na hizi ripoti atakuwa aje? Ama in case kitu nitendekee itakuwa aje? Wewe ni mwanaume, jiulize mke wangu akifikiwa na hizi story ama kitu initendekee itakuwa aje, atateka aje this news? Kuna huyu principal Caleb Wekesa wa St. Cecilia Masiku Girls pale Webuye. Deputy principal mzima ako na bibi, ako na family, father of four kids. A family man, married man, hako na bibi. Mwanaume mkubwa tu, yani mwenye hata kwa shule anapendwa because people believe he is the best deputy principal. Ameamua kujitoa kwa hii dunia na aibu. Ameamua kutodoka kwa hii dunia aache aibu kubwa kuliko matendo yake mazuri yenye ametenda. And I'm sorry to the family, Mungu awafariji. So this guy ameamua tu aache bibi yake kwa huzuni yenye bibi haezi recover anytime soon. Yaani hawezi recover anytime soon. Deputy Caleb Wekesa jana inasemekana alikuwa na ma meetings kwa shule and he was very okay. Like Saturday he was okay, Friday he was okay. But jana akaamua kuenda kukunywa. Na kama kawaida raha, akaamua kuita mpango wake wa kando. Mpango wake wa kando ni mwanamke ako 23 years. Wakakunywa alafu wakacheck in kwa room. Time wali check in kwa room, hivyo ndo Caleb amepoteza maisha yake. Imagine kupigiwa simu ambiwe bwanako amekufia juu ya mwanamke. Hivyo ndo amepoteza maisha yake. Autopsy inasema alimalizwa na pressure. You guys. Mbona ukubali umalizwe na pressure ya usherati? Hizo miaka zote ametulia na bibi, bibi ashaimuua na pressure. Why? You can imagine the pain yenye bibi ya huyu Caleb Wekesa anapitia saa hii. You can imagine the pain. You can imagine the pain yenye bibi anapitia saa hii. A married man, you sleep outside only for you to meet kifo chako nje. Umelala nje kwa kazi? Hapana. Umelala kwa usherati. You leave your wife to sleep alone. Unaenda kwa lodging kuspend a night with another lady. Why? Why? Wanaume nini? Wanaume kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Why cause someone this much? Kwani mtu kukubali kuoleka na wewe ni crime jameni? Uachie mtu this kind of pain. Juu mimi nimeona bibi yake akifanya interview, yani kilio chenye bibi ya huyu Caleb analia is so sad. And to think that alikuwa kwa girls school, he was a very good deputy principal ambaye alikuwa anapendwa sana. I have seen videos zikicirculate venye wanafunzi wa hiyo shule wanamlilia. He was a good teacher, a good deputy principal. But what happened to self-respect, dignity, to respect your partner? What happened to you respecting your family? Mbona tu ukae hivi uamue tu kuletea mke wako aibu? Because me, I know one of the way to love your partner ni kuprotect that person's dignity and respect. So itakuwaje kama mume utatoka nje nipigiwe simu ati umekufa juu ya mwanamke mwingine? And now another innocent lady ako arrested somewhere. Nitamuita innocent hata kama yeye ni msherati. Nitamuita innocent because yeye hakujua kama anaenda kuwanyanya na bwana ya mtu akufie juu yake. That lady amebaki traumatized. That lady amebaki confused. Bibi yake mwenyewe amebaki traumatized, confused and all that. Jameni wanaume, why not choose to settle with one partner na utosheke? And it's not to wanaume peke yake, hata wanawake. Kwa nini usisettle na one partner in this life? If you feel like this person amenichokesha, I don't love him or her anymore, walk out, go start life somewhere else.
Sasa wanafunzi wa ile shule watabaki aje ati mwalimu tuliyependa zaidi, mwalimu tuliyependa zaidi amefariki kisa na maana mapenzi, kisa na maana kuhanya. Unaacha bibi wako wa miaka nyingi, unaenda kwa mtu mwenye anameza madawa to satisfy men. Unaenda kwa mtu wako after ku make it in life through damu ya mwanaume. Si ati siku hizi ni wanaume peke yao wamejua ritual through mapenzi. Mimi niliwaambia sex inakwanga, mapenzi inakwanga spiritual. Nowadays kila mtu ameamua kukua mjanja, hata wanawake wanatumia men for ritual. Utaenda ulale na mwanamke mahali ya kutumia for ritual, usipoaga hii dunia utabaki hata huwezi simamisha tena, utabaki mtu amelala for forever because a lady somewhere used you for rituals spiritually without you knowing. You will think ati ilikuwa tu kashot kamoja ka kawaida, but it was not like that. Unakubali another lady somewhere akupee pressure to an extent of familia yako itabaki yatima. Mke wako mwenye umeishi miaka hizo zote na yeye ashai kupea pressure kwa kitanda to an extent of eti utafariki. Hata kama autopsy inasema ni pressure, pressure gani hii haikushika huyu mtu before? Because inasemekana health check yake imekuwa perfect all the days. Caleb Wekesa si mwanaume wa kwanza kuuliwa, kukufa kwa lodging na mwanamke. As long as I can remember, this is the third guy. Kulikuwa na ule past father, kulikuwa na huyo mwingine mtangazaji, kulikuwa na huyu sasa ni watatu mwenye mimi najua. You guys. Unajua kuna mtu niliona akisema mwanaume akikuchukia sana atakuoa. And some nowadays hiyo kitu ina feel ni kama ni ukweli juu. Kwa nini mwanaume akubali kuenda kujimaliza kwa njia yenye hata ukitaka kutoa eulogy mzuri kumuhusu unashindwa? Why? Why? Imagine nowadays if wewe bado uko kwa relationship and you are cheating, I don't know what to tell you, but umepitwa. Yaani uko nyuma kabisa. Kuna those people who spread my story huko ati kukuwa na one partner is boring. Hao watu tu akili zao ziko damaged. Those are people wenye wamefail in life when it comes to relationship. And mi naambianga watu, ukiingia kwa relationship bwana, usikubali kutake advice from anyone. Some people will advise you a man at you, ukisha settle tafuta another lady somewhere to have fun with. Uta have fun until ukufe. Utakufa na hizo fun una have some outside there. Because every time your wife will notice, na zile machozi analia hazitaenda bure. Sometimes hata bibi anaweza cause kifo cha mume wake bila yeye mwenyewe kujua. Very innocent. Unapata unakucheat, unajua anakufanyia madharau, unajua unalia, unalia, hiyo kulia haiendangi bure. You know, in marriage kusolve other issues ni rahisi sana than kusolve cheating. So huyo principal labda alikuwa ameanza hii kitu kitambo, ukiona imefika hapa. Bibi alikuwa amemkanya, amemuonya, stop, stop, stop. Stop, ndo hii aibu za lodging. Na mwanamke anasema vizuri sana, we went there tukakunywa bia kidogo, eh? Ama kukuwa na bibi mwenye akunywi ni kama inakuanga. Is it ni kama wanaume hampendi kukuwa na mabibi wametulia kwa nyumba. Ni kama mnapenda hawa watu walevi walevi, because every time mwanaume anaenda kucheat huko nje, mnachukuanga tu wanawake walevi. Bibi yako ako mzuri, yeye ana focus na mambo ya kulea family, mambo kuombea family, kuweka family together, unajitoa tu unyo unyo, unaenda unachukua mlevi. Kila wakati inakuwa tu ni mtu alienda akalewa and then wakaenda kwa room. Walilewa, wakaenda kwa room. Kila wakati. Kila wakati. Mzee kama huyu Caleb Wekesa, mtu uko na watoto wanne, ulifikiriaje ukienda kulala nje? Sometimes we wives tuko very innocent. We are praying for God to protect our men. We are praying for God to go before our men. Mahali pote utaenda naambia Mungu, tangulia bwanangu, tangulia mume wangu. At the same time ushatanguliwa na usherati. Ushatanguliwa na mwanamke mwingine. Ushatanguliwa na kwenda kubook maroom ufanye the unthinkable. It's very shameful. Watu jifunzeni kutulia. Watu jifunzeni, ni kama sahi Mungu amechoka na dhambi ya usherati. Put that in mind. Sahi venye iko as it stands now, Mungu ameshakuwa tired of dhambi ya usherati. Nowadays mambo yenye yanatokea watu through usherati ni mingi sana. Tuko na mwanamke wa pale South Africa mwenye ameturn mzee juu ya usherati. So nowadays it's like God is getting tired juu ya infidelity. So wewe kama huwezi tulia, fanya divorce ama enda kata. Hata Biblia imesema kama ni mkono itakuzuilia kuona ufalme wa mbingu, kata. Kama ni mguu, kata. Kama ni kata. Ya, Biblia imesema. A lot of people wanajiletea mashida sana juu ya usherati. And ni kama Mungu amechoka na hiyo dhambi. The way watu wanapoteza life zao juu ya hizi mambo na usherati, it's alarming. May he rest in peace. Mungu afariji familia yake. But what can we do? What can we say? What?